Kwamba kuna uwezekano tukatolea albamu Agosti. Tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha mambo. Yes, Agosti 13 hii tuko katika hatua za mwisho, lakini hata kama worst come to worst tutaachia na ngoma tatu. Kwa hiyo tuendelee kuombea na dua na tuwe pamoja.
Labda kuna jina tayari limeshapangwa, jina la album.
Album inafahamika jina lake kwa mashabiki wenyewe wanajua kwamba albamu yangu ya kwanza inaitwa Vina Mwanzo Kati na Mwisho, ya pili inaitwa Propaganda, ya tatu ambayo inasubiriwa kutoka inaitwa Kitaolojia, yani Streetology. Yes. Album ya Jay Z imesound kama Jay Z wa umri wake, umeelewa vizuri, kwa sababu he's 40 something, maybe 45. Unapokuwa 45 hupaswi kuimba tena vitu vya juu juu kwamba sijui niko club meno sijui yana grills, sijui magari yangu yana rims. Hupaswi kuimba vitu hivyo. Kwa hiyo ni album ambayo imeenda sawa na yeye, na kinachovutia zaidi ni kwamba ni bilionea. Amesound kama bilionea mweusi. Kawakumbusha watu waamke, wasiwe watumwa tena na vitu kama hivyo. It feels really good kupata mtu ambaye katoka from nothing, started from the bottom, from nothing to something. Ina inspire zaidi, especially akiwa ni mtu ambaye labda wengi wameweza kurelate naye kwa sababu walimuona jinsi ambavyo wanapiga zile hustle zake na vitu kama hivyo. Ni mfano kuonyesha kwamba yote anaweza kaa yote saa yote, ili mradi kuwe kuna nia na bidii. Just that.